Ukikumbwa na huzuni saa hizi, usiingie kwenye kitanda nayo. Umesamehe, umeyafuta. Somo letu tulilipata kwa kitabu cha Mezali, ni sura yake 4 kistari cha 23 na 4 na 3 tafadhali hadi 27. Msomaji mzuri atusomee tena pale ili wenzetu ambao wamefika leo nao wasikie mahali tulianza.
Tunasoma Methali sura ile ya 4 mstari wa 23 hadi 27 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Amen.
Amen. Pito zako uzisawazishe na mguu ondoe maovuni. Tukasomeshwa Mwanzo sura yake ya 3 kistari cha 1 hadi cha 6, ambayo inatuambia kwamba pana moja wale watu wa kwanza ambaye mguu hakusawazisha, alitoka naenda bila kuangalia anaendea wapi, anaendea nini. Katika kutembea kwake huyu akakutana na kimbarambara. Kimbarambara kitu kibaya au kilicho kichafu. Kwa kutosawazisha mguu, kutembea tembea. Vijana na wababa na wamama, tunapotembea hata kutoka nyumbani unaenda sokoni, unaenda kazi, mwalike Yesu.
Amen.
Mwambie Bwana, wewe unajua vyenyewe biko kwenye niko naenda, lakini unitangulie.
Amen.
Sababu yeye ni moto.
Amen.
Kila chenye anakutana nacho anaekraze. Alafu wewe unakuja unatembea. Si mshangao unaweza kuwa hapa palianguka vichwa 10, lakini wewe ukikuya unavuka.
Amen.
Haiko sababu una akili au sababu uliomba Bwana akutangulie. Sasa yale yalipata wenzako, wewe anakuepusha, unakuta ilishapita. Sasa niseme kama mfano, maombi aliomba huyu mama Eva iko kama haikupata kibali, sababu kule alienda kutembea mwile mshamba akakutana na falme za anga, ule mwenye kuzurura, yani shetani na mapepo zake. Akamwambia hivi, nimesikia habari kwamba umeambiwa usile ili tunda la muti wa kujua mema na mabaya. Alo, kuambiwa kwako hivi ni sababu unalijua? Akasema tumearifiwa tusiguse. Na akamwambia uliambiwa usiguse sababu ukilikula utafanana na mwenye alikuumba. Haiko kufanana, utakuwa sawa na mwenye alikuumba. Yaani na wewe utakuwa unafanya nini? Unaumba watu. Lakini kufa hautakufa. Lakini alijaribu kuhakikisha kusema kama tumeambiwa tusile, Naye akamwambia hakika hautakufa. Tukasema mtu anaweza kuwa anaishi au na amekufa. Kufa haiko kukata roho tu, haiko kutoka mwili. Mtu anaweza tembea neko maiti tayari.
Amen.
Tunaweza kukuona unaikala pale uko mzima na afya yako yote, lakini Mungu yuko na kuona maiti. Biblia yangu inasema habukukucha habukuingia, wakajikuta wako uchi. Wakati zingine zote hawakujijua kwamba wako uchi. Akisha kuchuma na kula, anapelekea na bwanake. Hapo hapo wakajikuta wako uchi. Mungu akawahesabu kama wanakufa. Imagine, sote tunavaa humu. Kwa mwenyewe avale humu? Hakuna. Na batoto wetu banavala, bale bato bachanga na bana bavalisha. Lakini kwa wakati mwingine ujikute hauvai. Wewe mwenyewe ujione sivai. Mungu atusaidie na tuhurumie.
Amen.
Zambi ni mbaya.
Amen.
Tukasema zambi inaaibisha, inapunguza heshima za mtu. Zambi inapelekea mtu kifo. Na pa mwisho tulitoka tukaingia kwa kitabu cha Uyoyo Mezali, tukasomeshwa 13 na 11 kama sidanganyike. Ila tulipotoka hapo tukaendelea tukaenda kwa kitabu cha Wakorinto wa pili 5:5 hadi 7, ambalo hatutasoma, ukitaka kwenda usomee nyumbani. Neno anatuambia kwamba basi aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu aliyetupatia uhodari wa Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu. Bwana tuhurumie.
Amen.
What verse? What chapter and verse?
Tangu hawa wenzetu ambao
Sleep.
wamesede, Mungu hakutuachilia, hakuacha. Hakuacha.
I hope it doesn't fall off the chair.
Hata kama aliwafukuza katika shamba la Eden, tukasema pamoja na hayo walienda wote wawili, hawakutengana.
I hope it doesn't fall off. You see?
Na huko walikwenda wakapata uzazi. Lakini hivyo hivyo walizaa ule ule mtu. Walimzaa Kaini, tena wakamzaa Abeli. Kaini mkulima, na tukasema kama alipata bahati mbaya na muua ndugu yake. Hasara ya kutotubu dhambi, hasara ya kutosamehe makosa, hasara ya kutolinda moyo, kuweka vitu vibaya ndani ya moyo. Tukasema Kaini na Abeli ni kizazi cha hao hao, maana pamoja na ile hawakukumbuka habari ya msamaha, hawakusema Bwana utuhurumie, lakini walianza laumiana. Mwanamke nyoka alinidanganya, mwanaume mwanamke aliniletea Mungu. Sababu Mungu hangenyamazia ile, aliwaswali kwa kusema kwenu mko uchi, mmejuaje? Mbona nilibakataza msifanye ile? Kama hivi tunasema siku kwa siku, dhambi ni mbaya, fitina ni mbaya, wivu, chuki, hasira, uzinzi, ulevi.
Walienda na ile na wakazaa hiyo hiyo. Huyo aliletewa ana mwenye alimfanana, sababu aliletewa amekufanya dhambi, na huyu alifanya dhambi ana mwenye anamfanana. Kati ya hawa watoto wawili. Tufunguke akili wazazi, tunapofanya madhaifu tujue kwamba haikomee pale kama hatutubu na kuacha. Inaenda hadi na kukizazi chetu. Hata mama mchawi anazaa pia mchawi, na mwizi hawezi kukosa kama kutubu na kuacha. Huyo mtu atakayetubu hizo dhambi na toke mwele hali, lakini awe na ilimwingia. Bwana tusaidie na tuwezeshe. Tukasoma Wakolosai 2:8, angalieni mtu asiwatenge ninyi kwa elimu yake ya bure na ya udanganyifu. Je, hatuko na pelekwa pelekwa na kila aitaye? Ukiambiwa tu basi fulani kuko maombi, bako naombea batu banapona, basi na kule njo kunakuwa ukanisa yako kule. Huku kwetu hakuna sheria, ukuye gisi huko. Ndiyo, kila mtu anakia kwa Yesu gisi iko, sababu yeye ndio Mwokozi. Lakini sisi kama watumishi hatuseme hakuna sheria. Tumewekewa sheria, tumewekewa amri, wewe na mimi, na kama hatuzishike jinsi zilivyo ni makosa, na hiyo hatutainyamazia sababu tumewekewa sababu ya hiyo. Kukemea mabaya, kukemea dhambi. Bwana tusaidie na tuwezeshe wapendwa.
Amen. Amen.
Linda moyo kuliko yote ulindayo. Tunaweza kasirika kama wanadamu, lakini busiingie bukuche, isikuwe ndani ya moyo. Tukasema isikuwe ile utapeleka mpaka na kufamilia kuonyesha watoto huyu ndio fulani vyenye alinifanyiziaka, watoto yangu vyenye huyu alinifanyiziaka. Mtoto kama uliamini Yesu, umwambie baba au mama, Yesu alikuja je wenye dhambi, alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Tumuombee Mungu naye amuokoe. Amen.
Amen.
Akiokoka hatakuwa tena adui, atakuwa ndugu. Hii vitabu tuko nasoma, hii waraka wa Kolosai, wa Korinto, huyu aliandika aliitwa Sauli kwa wakati ule, lakini alipokutanana na Yesu hata na jina likabadilishwa, anaitwa Paulo. Yeye ndio alifanya njama za kuua Stefano, na Yohana alikuwa na Petro alikuwa tayari auliwe, lakini maombi ya watakatifu. Bwana tusaidie.
Amen.
Maombi ni silaha. Maombi kama ulitengeneza vizuri ni kuzungumza na Mungu, na kama umezungumza na Mungu na Mungu akasikia, ana uwezo wa kubadili mabaya kuwa mema. Usiache kuomba eti sababu shida imekuja, nimejaribiwa. Toka pale.
Kuna ingine inakuja ni mpango wa Mungu. Mungu hashindwe. Tumeisha kuihubiriwa. Kama na leo hatungefika, kama na wenyewe kuna fariki, kama wangefikia huu muda leo tunawalilia. Sababu mtu anaanza kupigwa vita angali tumboni mwa mama. Shetani anapoona mjamzito ndani mwake anasikia kinyongo. Anajua huyu Mungu tena anakuja kutukuzwa duniani. Na anaanza vita kwa mjamzito.
Yeah.
Bwana tusaidie
Amen.
na tuwezeshe.
Amen.
Tuliendelea na usomi na mara tulifika kwa Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 18 ambaye ilituambia, wapendwa, usiviangalie vinavyoonekana mbali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, mbali visivyoonekana ni vya milele. Amen.
Amen.
Vinavyoonekana ni vya muda. Binadamu uko naona, mimi uko natazama hapa, niko wa muda kwa wakati. Usinifanye tegemeo. Usiwe na zoezi ya kujua tuna mtumishi ambaye Mungu ametupatia kwa wakati yote. Hapana, kwa wakati angali anaishi dunia, sababu mwanadamu anawekewa mpaka ipo. Nataka kwangu jifunze tu, na kwangu upokee sehemu ya ile Mungu ameweka ndani yangu na uzingatie. Sababu wakati ndakuwa misiko, hautasumbuka, hautahangaika. Tukasema hata mama anakuzaa, hata mume alikuoa, hata angekuwa bishop akuwe nani, mwanadamu siku zake za kuishi ni za kuhesabika. Miaka 70 na kama ni nyingi 80. Na leo inakuwa neema kuifikia kwa kizazi tuko nacho. Vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya wakati tu. Ni kwa neema tuliokolewa na ni kwa neema tunaishi, sababu siku kwa siku tunawindwa, lakini mbingu hatuingie kwa neema. Amen.
Amen.
Tunaenda mbinguni kwa imani. Pasipo imani haumuone Mungu. Hauvuke ule mlango bila imani. Lakini tukasema tena imani pia isindikizwe na matendo. Matendo. Kuhurumia ni matendo.
Amen.
Kuchukulia mwingine ni matendo. Imani yetu tusikose nini? Matendo. Tena matendo mazuri. Sababu kuna matendo mazuri na matendo mabaya. Tukaambiwa tuache mabaya, tutende mema. Mwa hii wakati wa neema tuprofite kuvua mabaya, kutosha watu mumoyo, tosha mwanadamu mwakili, weka Mungu ambaye anasema hata kaa ndani ya nyumba hii ilitengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini atakaa ndani ya moyo. C'est pourquoi ulinde moyo sana. Kenye kinaweza chafula moyo wako, sababu njoo moteur Ya nafsi yako tangu nywele ya kichwa hadi ncha ya mguu. Kinachoifanya idemare, kinapoifanya nafsi yako iongee hivi naongea ni moyo. Tukasema tena moyo ukikwama mambo kwisha. Ndio pale sisi wanadamu tunasema anakufa, fulani alifariki. Tukasema tena mbingu hazo zinaona tumebadilishwa. Tunatoka mumwili.
Amen.
Udongo inabakia kivyake na roho inarudia mahali uliielekeza. Haiko roho zote ndio zinarudia kwenye zilitoka, zingine zinaenda hera. Kwa bahati mbaya, kama uliacha moyo unaingiwa, kama ulidhibiti. Mungu atusaidie.
Amen.
Hauone mauti ya pili. Utamuona Mungu. Utaenda kuishi maisha ya milele na milele. Hakuna kufa, hakuna magonjwa, hakuna shida mwa hiyo nchi. Hamuna manunguniko, hamuna kujiuliza nitakula nini. Bwana tusaidie.
Amen.
Na leo kwa kufungia somo letu, tutaona mashujaa wale walidhibiti, wale walikataa tarehe zisizostahili, tarehe za upumbavu. Amen.
Amen.
Msomaji mzuri atusomee. Tutasoma kirefu leo, lakini tafsiri itakuwa ndogo, kwani tupate muda wa kuomba. Tunaenda mara moja kwa kitabu cha Waebrania,
Hebrews.
sura yake ni ile ya 11. Tunaanza kistari cha 24 hadi 27. Na mwingine atuangalilia Wakorinto wa pili, ndio pale tutakomea 1 hadi 18. Huyo kutusomea Waebrania atasoma
Nasoma Waebrania
24, 11, 24 hadi 27
11:24 hadi 25 katika jina na 7 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na 7. Amina, amina.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Hebrews comes after what book?
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo maono. 27. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana. Amen.
Amen. Amen. Sote tuko Waswahili, hamuna Mwingereza humu. Lakini kama Mwingereza iko tayari naye asome. Na kama iko tayari tunaenda kwa kukomboa muda. Amen.
Amen.
Tunasema nani ambaye alitoka nyumba ya kifalme akiwa tayari sasa na umri wa mtu mzima? Musa. Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa imani. Ndio neno inaanza kwa imani.
It's by faith.
Musa alipokuwa mtu mzima, kama tunasema mzima, hata na bebe tuko naye pale siko mzima. Hey. Sasa kama bebe iko mzima, hii neno tulikamati haya. Alipokuwa mtu wa kutafakari, mtu mwenyewe anajua hii ni nzuri, hii ni mbaya.
Haya. Macho.
Bwana tusaidie.
Amen.
Na pale ndio hukumu inaanza. Pa question, unavuka miaka 16, 17, ulete bisababu umekosea. Kuna wengine tukasema mtu anaweza kuponyokwa anafanya kosa sababu hakujua, ndio wanaita ujinga, lakini nayo inaitwa nini? Kosa. Na kuna ile mtu unafanya na we peke uko reconnaissant, uko naiona. Tukatoa mfano wa nguruwe na umbwa. Umbwa anatapika tena navirudilia vile alitapika. Tukasema nguruwe unamkogesha tena anarudia mule mule, ni upumbavu. Sasa mnyama anaifanya sababu iko mnyama. Imagine sasa we mtu wameweka uongozi hivyo. Musa anatumia akili ya mtu mzima, akajua vyote vyenye na kula mwenye nyumba ya kifalme habimustahili yeye. Bwana tuwezeshe. Pagani barafikiane, mpagani na Mkristo. Pagani akuwe najua siri zako, we Mkristo. Hatusemi hawezi tembea na mwingine, hawezi tumika na mwingine, lakini angalia wewe ni nani, jua wewe ni nani, jua wewe ni Mkristo, nijua mimi ni Mkristo. Bwana tusaidie.
Amen.
Pamoja na kufanya kazi, tusikuwe kazi wakati tuko kukazi, tujue pamoja na gisi niko mkazi, niko Mkristo.
Amen.
Bwana tusaidie. Hata kama unaenda kuchuma pesa, tukasema pesa ni kitu kizuri. Mtu kama ukiona mtoto mtoto anampa lupanga, hali yake iko. Mtoto wa miaka 5 hivyo, lakini unaangalia Mungu atusaidie na tuwezeshe.
Amen. Amen.
Musa alipokuwa mtu mzima, Musa tunajua habari zake. Amezaliwa wakati mgumu, tena mgumu na mzito. Kama hii wandugu zetu wanaishi leo Kongo kwetu, watoto benye bako nazaliwa leo Kongo, benye bako nazaliwa mwa ile mauaji, mwile mwangaji damu, gisi bako napelekwa. Na Musa naye anazaliwa wakati yenye inasemeka sheria inapangwa, kila watoto wa kianaume wauliwe. Niseme vizuri ndio sikie, wakirefije ile wakati wauliwe. Wanakuwa wengi na wakizidia Hapa itafika wakati yenyewe watakufanya nini? Watakuja kututawala. Tunataka hata kuwarudisha kwao hawatakubali. Sasa tukue nafanya nini? Tukue na chinja. Kila bebe anazaliwa banaume. Bwana atusaidie. Nakumbuka miezi ilipita benzetu ba Somali waliambiwa mtu hana alikuja kwa magendo, haiko njo mwana hii, tafadhali sipeleke habari gisi haiko. Banaambiwa bwana, mtu hana dokima arudie. C'est normal. Jua hata wewe kama uko hapo ulikiweka na dokima. Na kila nchi inapaswa kufanya uchunguzi, inapaswa kufuata sheria yake. Amen.
Amen.
Lakini Musa ilikuwa tofauti.
Amen.
Na sababu Mungu anakuwa na plani yake. Na mpango wa Mungu hakuna anaweza kuuzuia.
Amen.
Akisema utaishi utaishi. Akisema utakufa mdogo utakufa. Hakuna cha kutofautisha.
Yes.
Musa bebe mzuri. Mungu iko na plani juu ya Musa. Akamata wanajenga kitanda cha mtoto. Haiko vile haiko hivi yenyewe wenzetu bako natembelea leo. Hapana. Hapo kitanda original kuliko ile. Nzuri kuliko hii. Amen.
Amen.
Hakuna vya ase kwende kumagaze. Bo benyewe banaunga, banatia bebe mule. Lakini bebe alipelekwa wapi? Kumai. Tena banamuingiza mumayani pale yulu ya mai. Berceau ya bebe iko inaelea juu ya maji. Mahali baba haiko, mama haiko, hakuna ndugu. Biblia yangu inasema binti wa mfalme anaenda kukoga. Ndio anasikia bebe iko nalia, nani wake? Mama iko wapi wa kumnyonyesha? Hakuwake. Mama naye iko naogopa aone gisi bebe atauliwa. Alishajificha bebe. Mama wanatuambia wanapenda watoto, wanapenda. Wakati binti ya Farao wanafika pale, hakukuta mama iko pale. Biblia inasema alimkuta pale watumishi wa Mungu.
Hapana.
Mama hakukuwa. Binti ya mfalme alikuwa tu na maeskoti zake, iko nenda kukoga. Ndio wanasikia bebe iko nalia mumayani, aliachwa pale. Enda kuangalia kibebe kizuri. Mpaka nao bakasikia wivu. Maraba, hatutaitika huyu auliwe. Binti wa mfalme akasema ni wangu huyu, wangu huyu. Kampeleka nyumbani. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Kenya alisema kilipashwa kikubaliwe. Bebe wangu nimemlokota. Sasa bebe atakomala, we hauna manyonyo ya kumupa. Sasa bebe utampeleka wapi? Sema ndio. Kwa wamama ya Kiebrania wenyewe wako na zala na watoto wanauliwa, tutatafuta umwe atamunyonyesha. Wewe utacheza na Mungu. Akisema ndio na ni ndio, akisema hapana na ni hapana. Ona mama balienda leta ni ule ule mamake na Musa. Anamwambia huyu hapa mtu wa kazi, ndio tuonyeshe mtoto nitakuwa na kulipa. Musa akalelewa munyumba ya kifalme na mamake iko na munyonyesha. Wakati anaacha manyonyo, mamake alipaswa kujisepare juu kazi inaisha. Musa naye anakuwa mtu mzima. Musa anasema sasa hivi ninakuwa mtu mzima, asante Mungu unanisaidia kuwa mtu mzima.
Lakini mimi wa Musa niko nasikia ndani yangu, Mungu, sitaishi ndani ya hii nyumba, maana vitu niko naona mwa hii nyumba si vya kawaida. Bwana tusaidie. Sijui uko naona nini mwenyewe unaishi, sijue kama ni vya rouge, kama ni vya vert, kama ni vya chocolat, siri yako na Mungu wako. Lakini nikuibie siri, vikiwa vya contraire na vyenye Biblia neno la Mungu linasema, bivue, bivue. Vikiwa vinalingana na amri 10 za Mungu bana, vikiwa vitachafua moyo bana, vikiwa vya kuingiza talafu ndani ya moyo, vua mapema. Juu kenye Mungu anakutayarishia au kenye iko pale mbele haukijui. Musa akaona vizuri adhibiti moyo. Vile vyenye kwa na kule vyenye kwa naona viko naingia mumoyo. Vyenye aliona na vyenye anasikia vinaingia wapi? Mumoyo. Sijue vyenye uko naona au vyenye wewe unaishi uko na vikamata hai, kama ni vya original au vya fake, mimi sijui. Lakini nakushauria vikiwa ni vibaya viache. Kusudi nini? Ulinde moyo, moyo usiingiliwe. Musa akasema hapana, hivi vikiingia naingia mumoyo nitapotea, wala misio sitaifikiria. Amen, amen.
Amen.
Usiniambie mimi nakuwa mtu mzima. Hapana. Elizabeth na Zakaria hawangedhibiti moyo kuulinda, hawangefikia kumzala Yohana. Biblia inasema walifika mpaka buzee hawana mtoto. Wakati Yesu anakuja kuzaliwa, Yohana naye miezi moja bikira anapokea ujauzito na Elizabeth naye anapokea ujauzito. Na anatafuta kutia mashaka, sio vile uko nawaza, hey, sasa na mie na tuko naona wengine kwa nchi fulani, hata kule kwetu wanakuambia ningali wakiana sione maana ya kuokoka. Ganda kula kwa dunia. Nikisha kuwa mzee nenda kanisani niokoke, nikie kufa vizuri. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Atuhurumie na tuokoke. Buzee haujue unaweza kutokea muhasara. Tusiigeige. Ile ilikuwa ya Elizabeth na Zakaria. Kila mtu atalipwa kadiri ya kazi aliyoifanya. Ukiangalia kenye kilitoka mumimba ya huyu Elizabeth na mumimba ya Mariamu ni tofauti. Ya tofauti. Mpaka na Mungu anabishuhudia. Yesu anasema mwenyewe wakati yenye Yohana iko ndani ya prison anataka katwa kichwa. Wanamuletea message wanafunzi ba Yohana, vitu haviendeki. Inachanganyika kule, aseme ndio. Na kenye shefu alijibia alisema hivi, mwende mumwambie Yohana viwete wanatembea, wagonjwa wanapona.
Yes.
Bwana atusaidie.
Lakini pa mwisho wanafunzi wakishaenda, shefu tena anasema hivi, anaambia wenyewe walikuwa pale beko nasikiliza, ilikuwa anasema kati ya waliozaliwa na mwanamke hakuna wasawa na huyo Yohana. Hata mnamusikiko mule mu prison. Amen, amen. Na mimi ningesema hivi kwa tafsiri ninasikia Yohana kama anakufa, kama anataka pelekwa, ni wakati na iwezi kubadilika, lakini haiko sababu alifanya dhambi au kosa fulani. Ndio maana Bwana alimshuhudia, hakuja kuwa mwanadamu kama huyu. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Mwili hii uione hivi unaipagala mafuta unailisha. Kuna wakati mtu anaionaka si kitu, na isikudanganya, hakuna kwenye utaibeba. Kufumba na kufumbua, ulisha kivua, kilisha kuacha na mifupa na nini, dongo mudongo, kwenye utaenda hangaika. Sasa ayo haiko tena, lakini ilikuwa nakuambia nini? Univalishe, unipambe, uniongezee
Choko.
na unitilie makucha. Jana tukasema jana, sasa mtu yuko na lukucha moya ya mtu, haiko kidole, lukucha mtu anaibandika, unaangalia vidole unasema yote ile ni ubatili. Kwa somo letu tulisema hata Sulemani mwandishi wa kitabu ambaye alikuwa na wanawake 700 wenye anatia mali na 300 wakubwaya bwaya tu nabo na kubwaya bwaya kushikashika, na ndo pale mtu anakiaka shika kaa la moto, akia shika kura. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Lakini akajaliwa naye neema, akajitambua, akajua ikubwaya bwaya mimi na riske siko tena. Akaona kwa macho ya ndani mimi siko tena. Ujaliwe neema leo hii uhesabu tarehe na umwambie Baba, nisaidie nijiangalie, nijisope, nijikontrole. Sababu inabidi mtu kujikontrole, kujua mimi nafika niveau gani, mimi na deraia niko kufasi yangu ya kimutu. Musa akasema no, mimi napotea, mimi narisikia kulumia, niliponyoka bebe, lakini hapa siponyoke, mimi nakuwa mtu mzima, siponyoke. Nasikia kisi mtu anajua dhibiti moyo, anafikiri, anarudisha bande nyuma. Gisi wenzake babebe bote balipita kwa mpanga.
Balidai.
Kama iko mpanga ule wa kwangu mwenyewe alifariki, bali mutandika moyo hapa ikanyangula iki mpaka na servo ikabomoka. Kuna picha pale balitutumia. Yesu asifiwe. Niingie mu Yesu. Akasema afadhali kanisa, afadhali niishi pamoja na waamini Mungu kuliko hii maisha mwenye nyumba mfalme. Monsieur Veko karibia. Sasa nakuambia bwana Trump kwa kutafuta. Kama kwambie bwana ukuye maisha yako yote utaidhibiti.
Tuambiane ukweli. Hautasema Mungu anakuonekania. Haiko veko tu, tusemishane kweli. Badada. Tuko mbele za Mungu na wakati mwingine tujue tuko mumwili. Anakuja gaso wataalamu anasema mimi nakupenda. Na mimi nakupenda, nataka tuishi na we milele yote. Na umewahi kuishi mule, unaona ambia senye ko mule. Eske utajua kama niko refugee na kwetu kuko vita?
Utasahau.
Lakini kungaliki kutakuwa amani, au utajua hii ndio amani ya milele yote. Nafikiri na habari tenda ku YouTube tenda wapi, kama wapi kwa Facebook kule na mapicha zinaenda. Mie binti wa fulani na jina langu ndio fulani.
TikTok.
Mnaona kweniko? Mko unaniona vizuri?
Omoni Mondele.
Musa akasema,
Is here water.
Muna Farao ile wakati alikuwa nani? Labda tuko nasema hatujui Farao alikuwa nani kwa ile wakati. Alikuwa anadhibiti kama hivi leo Marekani iko.
Empereur. Yes, empereur.
Vile Misri ilikuwa kwa ile wakati ndio hivi Marekani iko. Uzanishe mimi nasema mtoto wa Trump kama kwa hadithi tu hivyo ndio ilikuwa.
Ndio. Ndio.
Musa anasema hapana. Hapana. Watoto ya Mungu. Haiko kula na kuvala na kulala mnyumba mzuri na kutembelea gari nzuri eti imetosha. Ni vya muda. Ni vya kuonekana kwa macho ya nyama. Tuone vyenye havionekane.
Amen.
Musa yeye akaona vyenye havionekane.
Amen.
Vyenye haviyafika.
Amen.
Akajua nikibakia mwa hii nyumba sitapata wakati ya kukomboa Israeli katika utumwa. Wewe sababu maelfu alivuka nayo bahari ya Shamu. Ndio ule ule Musa ule. Sasa tuambiane ukweli, angekubali kubakia mwa ile nyumba, alikuwa na wakati ya kuvuka tena, kupiga fimbo juu ya bahari na Israeli wavuke.
No.
Kuna kitu nataka nikutoshe mwakili kama utaelewa. Vyenye uko unaona saa hizi vinaweza kukuletea usifikie lengo ya Mungu.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Atupe macho ya rohoni. Atupe utambuzi. Atupe kujua kwamba haiko hivi tuko ndio tutaendelea kuwa. Amen, amen.
Amen.
Unaweza kujisema saa hizi uko kutaa, uko bien, lakini Mungu anakukuta uko kumavumbi. Sasa Mungu shabana lengo yake akutoshe kumavumbi, anitoshe kumavumbi, atuikalishe kukiti cha ufalme. Tuko munjia tuyafika. Amen.
Amen.
Kuwa Marekani haijumulishe ulishabarikiwa. Daudi alipakaliwa mafuta kuwa mfalme, lakini palivukia miaka 20.
Yep. Yep. Yep.
Amen, amen.
Amen.
Inabidi pamoja na gisi ushafika Marekani, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Tukuza kwa wakati wake. Haleluya.
Tumuulize Bwana
Yesu niwezeshe.
yenye tunapenda tujue, yenye tunapenda tukue.
na babibi yetu na batoto yetu. Pas question mimi nishakuwa mtu wa umri. No. Tulishasema Elizabeth na Zakaria. Hakuna mwenye anafikia miaka yao hapa shibote.
Ndiyo.
Lakini kenye kilitokea, mtu alikia zalika mtumbo yao. Yohana. Mungu atusaidie na tuwezeshe.
Amen. Amen.
Msomaji atusomee kwa kumaliza. Wakorinto wa pili nayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 18. Karibu na Bwana akutumie. Narudia Korinto wa pili 6:1 hadi 18. Tunasoma kirefu, lakini nitakusihi ufuatilie sana usomi na uandike, ukifika nyumbani ujisomee.
Nasoma Wakorinto wa pili sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi 18. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama
Rudiwa.
wanaoudhiwa,
Wanaorudiwa,
wanaorudiwa, bali
wasiouawa.
wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. 11. Vivyo vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi wa Korinto, mioyo yetu imekunjuliwa, hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. 14. Msifungwe nira pamoja na wasio amini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17. Kwa hiyo Tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 18. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Amena.
Asema Bwana Mwenyezi. Amen.
Amen.
Bwana tusaidie na tuwezeshe.
Amen. Amen.
Tunafika mwisho wa somo letu ambalo linasema linda moyo kuliko yote ulindayo. Msomaji alikuwa wazi, kama hukusikia narudia tena. Imeandikwa kwa Wakorintho wa pili 6 sura yake ile mstari wa kwanza hadi 18. Mungu akujalie ukifika nyumbani na we ukae usome hali umetulia.
Amen.
Lakini neno kubwa inatuambia hivi, ukisha kusoma hii usipokee neema ya Mungu bure. Isikuwe hii maneno unaipokea ulikuwa unasikia, lakini ukinyanguka hapa na njoo basi inabakia hapa, we unaenda gisi ulikuya. Ni bahati mbaya. Lakini nimesemeka hivi, kama umedhibiti moyo utakuwa msaada kama Musa, hata kizazi chako. Sababu Elizabeth na Zakaria nao hawakujua kama wangali watamuzala Yohana, ambaye alikuwa njia Yesu alipitia kuja hapa duniani ili tumtambue. Unasikia ule mtu haiko maneno amegawia. Mimi nakuwa miaka mingi mkanisa, kwa miaka mingi mkanisa nayo ni faida, tena faida sana.
Amen.
Tulisema katika kuzaa, kama uko mtu mzima sawa hivi Musa, haukose ba Musa unazala. Na kama ulijichanganyisha utazala Bayuda na Baabeli. Lakini neno linatusaidia. Mungu wa rehema tena anaturudia, anasema kama hivi vyote hali dhaifu ya kusemewa vibaya au kusemewa vizuri isikutishe, isikutoshe kulengo. Bakikupamba maua, banakupeleka banakujengea kipai wanjo wanjo. Mungu atusaidie.
Amen.
Usiseme hapa njoo, lakini useme anastahili kunyanguliwa hivi ni Mungu.
Amen.
Pamoja na kuheshimiwa kwako, hata kama una watumishi ambao hawahesabike kama wale ambao alikuwa nao Bwana Sulemani, kama ambao wale unaona wanatumika kwenye kampuni. Nimewahi kuishi na mchungaji wangu ama babangu wa imani, aliongoza kanisa pale Bukavu, Chishugi Bomani Rafael, watu 3,500 tunaingia kwa hili limoya, ibada moya. Na wakati aliteua watumishi, ndio mule niliombewa, tulikuwa watumishi 70, waevangelist, wazee na mashemasi 70. Kanisa ziliteuliwa kanisa 5, na leo zote zinasimama, hakuna inyiko na Bakristo chini ya 1000. Lakini hata bebe yeye na njoo alikuwa mwalimu wa Ekodime. Mbele ibada ianze alishatoka kuangalia Ekodime.
Zile manyimbo babebe banaimba zile. Nani anapenda watoto?
Enda watoto Yesu, Yesu alikufa kwa mti kuondoa makosa.
Yesu, Yesu alikufa kwa muti kuondoa mako.
Yesu.
Mchungaji
Ema.
tena mzee, mtu wa umri 70. Bwana tusaidie.
Yesu ambariki, Mungu ambariki
Tena mtajiri, manyumba za magorofa mji wa Bukavu, wanakuambia yakele yakele, unajiuliza alikuwa tu engineer. Hautamkuta kushanje, lakini anapana pla ku karatasi, naipatia maître maçon, ndio kazi yake. Bwana atusaidie.
sana. Amen.
Pesa zilikuwa natoka hapa zitoke Canada, Australia, wapi, ma France. Natuma tu, anauza kiwanja na yeye peke anajenga. Sisi bakulisha matela tunaambiwa tu leta matela ota kama 10, kama 15 utie mwa hii nyumba. Ile siku na mie watoto hawakule sombe.
Wanakula, wanavoja.
Mwenzako akitajirika, ushukuru Mungu, usisikie wivu.
Amen. Amen. Amen.
Useme Mungu asante sababu umebariki huyu, kesho na mimi utabariki.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwenzako akioesha, wewe mwenye ungali na bubebe buko na bugana jinyambia, useme sema mnanitesa mweye wakati kani na nyinyi mtakuwa sawa fulani. Hapana, usiseme ile. Weka tumaini ikupe moyo. Huyu mwenzangu mwenyewe naoesha leo ndio hivi naye na mimi ndaoesha wakati ikifika. Kama alikuomba sahani umupatie, sababu na yeye ndio atakia kuya msaada na wewe. Hapana hivi. Hapana hivi. Bwana atusaidie na tuwezeshe.
Amen. Amen.
Tukiwa katika raha, tukiwa katika shida, tuwe waaminifu.
Amen.
Tuache kuiga. Hakuna burafiki ya nuru na giza. Hata akuwe baba alikuzala, hata kuwe mama,
Iko kweli.
upatie chakula na kama nguo mpatie, hata nyumba umjengee, lakini usiende mshauri zake.
Amen.
Usimwambie hata siri ya kazi yako unafanya ya mikono. Usimwambie nilishaka kuwa directeur kwa company fulani, iko na yake chama.
Iko kweli.
Vile roho na kurekomande na ndio vile madiamond zina rekomande yeye. Nazo kazi yake ni kuchinja. Na kila mwanafunzi anaheshimu shauri ya nani? Ya mwalimu wake.
Ya mwalimu wake. Ndio.
Atakuchinja, atakupana kafara na utaale, utaisha. Na tutakunywa kafe na tunarudia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushirika. Haiko mimi ndio mimi naisema. Mwalimu, haukusoma hivi? Haukusoma Biblia?
Nilisoma.
Ulipata humu? Humu ndio ulisoma?
Iko Biblia humu.
Giza ni giza. Shetani ni shetani tu. Hakuna giza atasamewaka tena.
Isha.
Afadhali huyu mwenye anaua mara elfu. Sababu itafika siku anatubu, lakini kwa shetani alimaliza kazi yake.
Fini.
Sasa naye ni kutafuta benye batenda naye akupatie magari, akupatie manyumba, akufanye nani, ye mwa tena anajua ataku anafungula mgezi.
Maliza.
Tulisema Bukavu kuko mtoni moya mpaka na manyumba inabeba kahuha inafagia inabeba mulaki. Sasa mulaki utajitosha kama nyumba inapelekwa, container inapelekwa. Sasa we mtu uta insiste. Ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumesomeshwa mengi hapa, tuko nacheka, lakini ni huruma. Ni huruma. Kama vijana wa miaka 20 na miaka 30 na wengine hawajaoa hata, wako naona mauti. Kukomala yetu shi tulikuwa najua kama kijana kikufa tukisikia kilio ya jeune. Kukomala yetu jeune, hata jeune Maria atakuwa na matranta matransenka, mtu wa chini ya 40 kukufa. Mkukomala yetu ilikuwa paka na bacha Mungu banajiuliza, Mungu tuambie mzuri hii habari, huyu mtu anaenda wapi? Lakini leo
Kawaida.
Leo sasa naona huruma juu ya kizazi chetu. Benzetu hakuna dunia mko ndani. Benye biko hatukubionaka vyenye munaishi. Ibya huruma. Tukaze Yesu.
Amen.
Tumubane na mikono mbili yetu ndio anaweza kutuokoa.
Amen.
Na hii dunia ya sasa. Dunia ile tulikomala shie na benye abajue Mungu balikuwa naishi. Kwa neema. Lakini leo iko kama vile neema inaanza kupunguka.
Yep.
Inaanza isha.
Yep.
Aseme asomaye na fahamu. Uliza Paulo aliona hii. Na ndio maana Roho alimshurutisha aandike.
Amen.
Tufunguke akili. Tusiishie maoni ya kuku. Na hiyo kuku gisa na kwaka. Anacheza, anacheza, anafanya vyote vya kufanya na mwenye wake kwa anamwangalia. Umwe mwana mboga leo magharibi niko na wewe. Hakuna vya kukatala. Jioni nafika. Sumu alishakuwa na vitoto vya kuota mabawa. Unakalikile vitoto haviwezi kufa tena. Sasa ulie mimi nikufe ndakule kuku yangu sitakufa na njala. Kuku. Lakini alishinda anacheza mbele ya ule baba. Ndio vile tuko nacheza mbele za shetani tunasema hey, anaye tuko nakuwa na unakuwa kama kwa yashu ulipata sawa. Hapana mumanyanga. Tumika. Ukasema tumika. Kenye kinaanzia yulu ni kaburi tu. Maisha yote inaanzia kwa moya na kupanda. Lakini ukitaka uanzie kudisi hauko. Kila alizaliwa na mwaka anaanza ku unapanda. Na kaburi inaanzia yulu. Analeta buchafu banadumbukizia pale mpaka chini. Na mimi nashangalaka na binadamu. Tena mwingine anakia anasema hey, na mie pale pale ndio nafika. Mali pale kwa batamutia na mimi banitie pale. Na sana nafika. Sana achungulia tu hivi.
Na narudi nyuma.
Yeye ndio wa kwanza. Lakini alikuwa anasema ayachunguza mtu mweko analia vile. Kwenye bali mtamutia leo na mimi ndio pale pale. Na wanaenda. Munjie kwa ndo anasema vile. Fika sasa makale kashamba. Angalie kale kanyumba sasa kametere moya kumbili. Anaingia si bana mtumbukiza. Na wewe ingia sasa mule. Yeye ndio wa kwanza anapiga ariel. Bwana tusaidie. Tuwe werevu, tukengeuke kama Musa. Musa akasema pamoja na hivi niko naona mwa nyumba. Mimi narudia. Narudia. Niko nasikia kwenye bako nataya jina ya Yesu. Na afadhali tusimame. Tusimame. Haiko kusema mingi ndio itatuma tunasikia mtoto wa mtu. Jana tulikuwa maombi, mtu mmoja alisema sasa mtoto wa mtu anasikia kanjo munini mfujo pamoja na kelele wewe wewe, anasema ula anasema neno gani? Musa akasema natoka. Na kwenye tulianzia linda moyo kuliko yote
Uyalindayo.
Ndimo mnatoka chemchemu za uzima.
za uzima.
Sijui uliponyokea wapi we na Mungu wako. Kile nataka sema, tumesomeshwa kirefu. Ziki, raha, kuchekwa, kuachiliwa, wakati wa kunungunika, nini nini. Je, kweli mwa ile yote hamuna yako? Kama mko yako, njoo hapa tukuombee rehema, neema ingali. Bwana angali kwa kiti cha rehema, angali anahurumia. Alisamehe Sulemani, na wewe anaweza kukuhurumia. Sulemani ndio mwandishi wa kitabu cha Methali, tunasema mwamba uliopasu
Iliyopasu ndani yako nijifiche,
maji yale damu
maji yale damu ile itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya
ito iwe dawa ya kuponya roho ya
yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya
iwe dawa ya kuponya roho ya
yangu na ubaya,
kazi
kazi za mikono yangu
haziwezi kuokoa, hata ningelia
sana
na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoa.
peke yako Mwokozi,
Singeweza.
peke yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunataka omba Mungu, lakini kabla tupanze sauti, nasikia nikuulize mara tena. Je, uko tayari Yesu akija saa hizi, ama kuna kile unaona kingali na kuzuia na upendo wake? Kama kiko kistaki wakati ingali hivyo hivyo, Musa aliangalia akaamua akasema, afadhali niishi na Wakristo. Hakuna vyenye ulishaona mu maisha tangu nafika hapa, tangu ulizaliwa, vyenye ungali unaishi navyo ni kinyume mapenzi ya Mungu. Toka mwavyo, vivue, viache hapa leo. Viatu vya uchafu viache hapa. Neema ingali. Musa akaambiwa tena, akiona kichaka iko naungua, lakini mahali haiteketee. Maoni gani? Acha niangalie. Mbingu tena zikasema naye, hapa ni patakatifu, usikaribie. Bwana atusaidie. Karibu mchungaji, kuomba rehema.
Tunaomba. Mungu Baba yetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Sisi ni wana na wewe ni baba yetu.
Waliokombolewa tuko ndani ya nyumba yako kwa jioni ya leo. Tumesikia neno lako la uzima. Waliokombolewa wamesikia neno lako la uzima. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno lake Mungu. Ndio maana tuko mbele machoni pako. Mwana wako amesimama, amefundisha neno lako la uzima ambalo linaandaa mwanadamu kwa nyakati zote tunaishi hapa dunia. Ni neno lako la uzima. Baba, hakika uko Mungu, uko mwaminifu, uko mtakatifu. Watakatifu watanyakuliwa, watakatifu watafufuliwa, watakatifu watakulaki peponi, waliokombolewa kwa damu ya Yesu, waliotembelea yaliyo mausia yako, waliozishika amri zako duniani kwa nyakati zote walizoziishi hapa duniani, wakatembelea mausia yako, wakazishika amri zako. Bwana, Roho Mtakatifu akawaongoza wakatulia, hawakumhuzunisha Roho Mtakatifu. Yesu, kubali kulihurumia kanisa ambalo umelinunua kwa damu yako mwenyewe. Wana wako wako mbele machoni pako. Neno lako linasema, njoni tusemezane wanangu, hata dhambi zenu zingelikuwa nyekundu kama damu, utazigeuza kuwa nyeupe sawa theluji. Hata zingelikuwa nyekundu kama bendera, utazigeuza kuwa nyeupe sawa sufu. Umetuambia kwa neno lako, jinsi ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoweka dhambi zetu mbali nasi. Umetuambia, njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Yesu, lihurumie kanisa, Bwana wangu. Baba, unatuvumilia ili kila mtu afikirie ile toba. Na ndio maana bado hujakuja kuchukua bibi harusi wako. Baba, tunakuita utuitikie tena kwa jioni ya leo. Tunakuita Baba yetu, tuko ndani ya nyumba yako kwa jioni ya leo. Tumesikia neno lako la uzima. Yesu, tusaidie, utuhurumie, ututakase, utuoshe na utukirimie nguvu, tuvipige vita vilivyo vizuri, mwendo tuumalize na imani tuilinde. Yesu, tusaidie, utuwezeshe kwa nyakati hizi ngumu, nyakati za mwisho, nyakati ambayo dalili zote zaonyesha ya kwamba uko njiani kuja kuchukua bibi harusi wako Bwana. Ndio maana tunakuita utuitikie Baba, ututakase na kutuosha. Walioshindwa uwainue tena ili wakutumikie kwa nyakati hizi za mwisho. Bwana wangu, tunakushukuru Papa, tunasema asante kwa neno lako tumelisikia. Baba, acha Roho Mtakatifu atusaidie tupate kulitembelea ili siku moja takapokuja kuchukua bibi harusi wako, kanisa litakaponyakuliwa Bwana, nasi tunyakuliwe. Kama takuwa tumelala Baba, tusikie parapanda Bwana, tuamshwe ili siku moja tukulaki peponi. Neema tunakuomba ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Tusikale bado. Acha tuchoke. Ni kawaida. Amen.
Amen.
Tunataka ombea kila mmoja nafsi yake. Mwambie Mungu, nipe kudhibiti moyo wangu, nisiingie uchafu, nifanye kama Musa ama kufanye zaidi ya Musa ukikubali. Amen, amen.
Amen.
Nitoke mubyani kwamo. Na kama uko bien, uko sire, uko bien, umwambie Baba, niwe zaidi ya gisi niko.
Nidhibiti moyo wangu. Na pa mwisho tutaombea wabebe, watoto wadogo, sio wabebe tu, watoto wadogo, lakini kila mtu wa umri ya kuvukia miaka 18 ajiombee mwenyewe, sababu uko shahidi wa roho yako na imani yako, unajua namna unavyoilinda. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo,
Mungu Baba yetu,
Mungu Baba yetu,
wewe ni mkuu kuliko Ibrahimu, Isaka na
asante kwa neno lako la
tunasikia neno lako.
Yakobo, kuliko manabii wote.
naomba kuelewa zaidi
Umeniumba,
Baba
na mimi
umenipa hii nafasi.
yangu, rafiki yangu Yesu,
yale ambayo umesema kwangu.
Asante Bwana wa
baba yangu,
Bwana,
uzima kwa
niwezeshe kudhibiti moyo
ninaomba kuwa
kile
wangu,
nitafanya makusudi yako, maana
ulinifungia nami
niendelee kuyafanya mapenzi
neno
nikitoe kwa mkutano,
yako kwa nyakati zote,
lako limetoka
na nimeenda mbele
nitaenda kuishi hapa duniani.
hadi nitimize makusudi yako.
zako wiki 4, mwezi nimeenda kuufunga.
Papa, nakuita,
Naomba neno lako
Ushukuriwe Bwana, nimetoa
nisaidie,
naomba neno lako litimishe makusudi
ujumbe vile ulinipatia
niwezeshe Bwana.
yako, makusudi yako ndani mwangu.
na wana wako wamesikia. Na kushukuru Bwana wa uzima, na kushukuru tajiri wa matajiri, ulinipa kazi.
Yesu, Yesu, nibadilishe,
Ninajua Bwana utakapolipa walifanya kazi na mimi utanikumbuka.
unibadilishe kufanana na neno lako, nienende kwa neno lako, niyashike mausia yako Bwana, shuhuda zako, amri zako.
Utakumbuka watumishi wenzangu, utakumbuka kanisa ambalo lilitega sikio.
Yesu, nibadilishe.
Papa,
Asante Mungu kwa wale walisikia, asante kwa wale wamepokea.
Nahitaji Bwana zaidi na zaidi kujifunza kwako. Mungu, ujasiri
Asante Jehova,
nisaidie,
nguvu ya kulinda moyo.
na kushukuru kwa kuwa mwaminifu uko
linde moyo
Naomba ujasiri na nguvu za kulinda moyo.
Baba, nasi tuko watu. Tunakuomba saidie Bwana, nipige vita vyema,
humo ndio mnatoka chemchemi ya
Nilinde moyo,
safari niimalize salama.
uzima wangu.
Nisingalikuwa kutoa ujumbe kama huu kisha mwenyewe nije nikataliwe.
nilinde moyo, nilinde moyo. Naomba niwezeshe ujasiri wa kudhibiti na kulinda moyo, moyo wangu, moyo wangu,
Nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, niwe miongoni mwa wale watakaopokea,
Kuwa
moyo wangu Bwana, kwa neno lako na
niwe miongoni mwa wale watadhibiti na kusimama kwa zamu.
Baba,
nilisema na kuya.
Ni neema Mungu na kuomba uliye mwaminifu na muweza wa yote.
Moyoni mwangu niliweke neno lako ili nisikumbuke dhambi.
Asante sababu utanilindia imani, utaniongezea imani, utanipa roho kwa hekima,
Naomba niliweke neno lako, naomba niliweke neno lako, naomba niliweke neno lako
neno lako linasema moyo ukiwa mzima, Baba unaweza hata kuja kwa Mungu.
niende nayo Bwana kwa kupambana na kwa kushinda, nivike viatu mguu Bwana, nami nipate
nilinde moyo,
Moyoni ukiwa
kukanyaga jaribu,
nilinde
mzima,
nifunge
moyo kwa neno
Baba
mkabani nikiwa na Bwana, nipate kusimama imara.
lako.
Nivike ili kwenye mwenyewe ukae ndani ya moyo, ndani ya moyo, ili atakayekuja kujaribu kuone mwaminifu uliye moto ulao wa
Naomba naomba moyoni mwangu sasa na moyo amani, sio
Baba
kuramba na kuteketeza.
sio Bwana mtiifu, mnyenyekevu, pole, kiasi, wema, saburi, uvumilivu.
Shukrani Mungu, shukrani Bwana wa nyakati na majira, shukrani Bwana uliyeita wowote.
Baba, furaha na amani
Asante Mungu, kwa kushukuru kwa yote, uliye mwaminifu na mwenye pendo kuu.
kwa jina la Yesu. Naomba Bwana tuombe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu watoto na watumishi wasogee hapa.
Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu.
Karibu, karibu. Na wale wako nyumbani, uliacha wako nyumbani haiko hapa.
Oh, nataka kama Yesu.
Kuja mwikalishe. Ukifika nyumbani umuombee. Paze sauti useme,
Oh, moyo wangu,
moyo wangu,
wangu,
moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu.
oh, moyo wangu,
Moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu.
oh, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu. Baba yetu Mungu, ni wewe ukatuahidi tuzae tujaze dunia.
Mungu Baba yetu, falme juu ya falme zote,
Haitoshi Mungu mwenye pendo kubwa, ukawaona hawa watoto wadogo,
Baba, hakika uko Mungu na macho saba hakuna kinachokupita dunia,
mitume wanataka kuwazuia, na wewe Mungu mwenye pendo kubwa,
na macho saba hakuna kinachokupita kwa Mungu.
muumbaji haukudharau,
Tuwaweka watoto wetu mikononi mwako,
wakakubariki hawa Ukafurahiwa na kazi zao, ukafurahiwa na jinsi walivyo, ukajua kwa wakati wako watakuwa wakina nani.
walinde na ule mwovu, Maana nyakati ambayo tunaishi kwa nyakati za mwisho, shetani utafuta kizazi chetu.
Siri yako Mungu, nasi kama watumishi wako tunawaleta mikononi mwako Mungu wa uzima.
Papa, tunakuita, tuitikie.
Tunaomba kwako ulinzi, tunaomba kwako damu yako yafunike, walinde Mwokozi na kila ubaya wa dunia hii.
Yesu, leta ulinzi kwa ajili ya watoto, leta ulinzi kwa ajili ya watoto wetu.
Hawana hatia mbele za mwanadamu, mbele za wazazi na ndugu zao.
Wamezaliwa kwa nyakati ngumu, nyakati za hatari, nyakati za shetani ameleta vipengamizi na changamoto kwa jamaa za watu.
Wakikwaza kwa muda kidogo, wanacheka, wanafurahi, hawana hasara yoyote.
Neno lako wakubali kuwaongea sema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa
Asante Mungu mzuri, asante Mungu ulioumba hawa.
Yesu wasaidie, walinde na ule mwovu, wapiganie vita kwa nyakati ambayo tunaishi, nyakati za mwisho, nyakati za hatari.
Tunaomba walinde, wazunguke. Usikubali Mungu dunia hii kuwachafua. Sikubali waingiliwe kabla hawajajua mema na mabaya.
Jina la Yesu, haleluya. Papa, kubali kuwafunika, watetee watoto, wakinge zambi.
Mungu wetu na mfalme wetu, kila itwayo leo rafiki zako wakumbatie, rafiki zako ile damu ilimwangika msalabani, Bwana iwafunike, walindwe asubuhi, mchana kama jioni, walalapo usiku usingizi, wazungukwe na utukufu wako, uonekane wenye kutisha, maana uliwapenda, lakini dunia Bwana haikuwapenda, maana inajua wao ni wakina nani.
Baba, damu yako wazingire usiku na mchana, maana endelea kutenda, tuendelea kuonekana kwako mfalme wetu. Kwa damu ya Yesu, damu ya jina ya Kalumu. Papa, ulinzi ni wako, ulinzi walinde maisha. Yesu, tukiamini ya kwamba
Kwako Bwana tunatazamia ndani hawa waministre wakina Yusufu, wakina Danieli tunawangoja hapa, wakina Esta tunawangoja hapa, mashujaa wakina Debora wako hapa.
endelea kulinda jina la Yesu. Baba, tunakuita. Haleluya.
Walinde Mungu, walinde Bwana, walinde, walinde, wajengee nyumba.
Walinde Papa, wapiganie vita katika ulimwengu wa roho, nyakati za mwisho, nyakati ngumu,
Marais wako hapa, viongozi wa idara mbalimbali wako hapa.
nyakati za hatari. Yesu Baba yangu,
Bwana tunawaombea, walinde, wazunguke, waendapo shuleni wawe wenye kusikia na kushika.
Yesu wasaidie, damu yako wapiganie, watakase. Yesu wasaidie.
Bwana wasaidie, wape elimu, wape elimu, maana imeandikwa elimu ndiye baba ndiye mama.
Haleluya. Asante
Tusimwache aende. Wakiwa watu wazima, Bwana watakutumikia, Bwana wataenenda katika mapenzi yako.
wapigania Yesu,
Tunawacha mikononi mwako ulinzi, tunaomba Bwana, tunaomba baraka kwa wazazi wanaoshughulika kwa kuwalisha.
tukiamini ya kwamba Yesu
Bariki wazazi waliokubali kuwachukua, wanaokubali kuwachukulia kwa malisho, kwa kuwavika, kwa kuwapeleka shuleni. Mungu ukumbuke hao wazazi, ni watumishi wako, wabarikie, wabarikiwe asubuhi, wabarikiwe jioni, wabarikiwe malisho bora ya kuwalisha hawa.
kwa jina hakika hakika
Bwana wangu, wasingesoma kama yatima na wana wazazi.
Yesu,
Wazazi washughulike, wajue haki ya mtoto.
Yesu Bwana wangu, tunahitaji
Hii neema Bwana tunaiomba, utakapowabariki wawaheshimu, wawatunze vizuri, maana ndio mapenzi yako Bwana, wapatishwe wema. Jina la Yesu Kristo Bwana, ufungue milango. Wazazi wasio na kazi wa hawa wabarikiwe makazi, walio na kazi hazilipa vizuri wainue Mungu, sababu wanachakufanya na pesa, wanachakufanya na pesa kuwalisha hawa watumishi wako hadi wao watu wazima. Tunakushukuru Mungu uliyeshughulikia Musa. Tuna imani na matumaini kwamba hawa nao utawashughulikia. Mjina la Yesu Kristo tunaombea hivi na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru uvumilivu wenu. Nashukuru wale walianza na sisi ili somo na wale walifika leo, tunashukuru. Na msichoke hivi, msichoke hivi. Hatuna kimbilio lingine duniani. Ukisahau Mungu umejisahau. Ukisahau kudhibiti moyo wako, wewe ndio unajipoteza mwenyewe, unajizika mzima. Bwana tusaidie na tuwezeshe. Amen.